Valentine. Okay, sikizeni hapa wasichana, since the government iliban mambo ya money bouquet, niko na plan ingine. This one, njugu bouquet. So kama unajua wewe ni msichana and you have a man, hakuna kununulia mwanaume maua ama kumtengeneza money bouquet. CBK ilikataa, but hata kama imekataa, sisi ni wajanja. So this time we are doing njugu bouquet, karanga bouquet. Mnaonaje hiyo karanga bouquet? So all ladies, tafadhali, please, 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 ujaribu kutumia mwanaume wako maua, mtengeneze kanjugu bouquet kama haka hivi. Kanjugu bouquet, karanga bouquet, na nakwambia hii ni poa, yani njugu zimekarangwa, everything is in control. Ati njugu bouquet, njugu bouquet, njugu bouquet. So ladies, tumieni wanaume wenyu ground nuts so that they can go nuts for you.
The head is big.
Yaani wanafunzi siku hizi mmekuwa mang'aa sana. Yaani nachapa mwanafunzi anaanza kuniongelesha lugha yenye sielewi. Ati namtandika aniambia godha tena. Godha tena ni nini?
Mi sijui.
Mjifanye tu ujuzi nitakupata. Anyway, ziko wapi ile assignment niliwapea?
Mwalimu, vitabu zilienda na maji.
Yaani of all things mvua tu iliona ibebe vitabu zako.
Ai, sasa ingebeba nini ingine mwalimu, na vitu za maana kwa nyumba ni sufuria na vijiko pekee.
Ai, si hata iringe kubeba.
Oh my God.
Sasa umekuja shule kufanya nini na una vitabu?
Ai, sikumalizia fees, mi nishaongea na mzazi nikamwambia nataka kuacha shule.
Waache shule ufanye kazi gani?
Ai, si nataka kukuwa MC.
MCA na hata mwili hauna, ni kutujengea barabara utatujengea ama ni mwili kwanza utajenga?
Ai, mwalimu, mi sijasema MCA, nimesema MC.
MC kama ule wa kukaribisha watu kwa mazishi.
Kitu kaa hiyo, lakini mimi sasa ni kuewa masherehe.
Kai my lord, kijana. Yaani hata nakuhurumia, wewe unavuta bangi.
Hapana.
Hey kijana, hata sikubali babako amekubali uache shule, anafanya kazi gani?
Anauzanga mbolea.
Oh my God.
Sasa ndo apate stock anaekea wanyama wa kijiji sumu kwa chakula.
Ai, mwalimu, cha muhimu ni ati bora tunaishi.
Okay, ni sawa, mimi hata siwalaumu, enda kwenye utaenda, lakini bora nisikupate kwa klasi yangu.
Ai, mwalimu, sasa hapo umevuka mpaka sasa unataka niende wapi na hii baridi? Wewe si umekuja tu hii shule hapa juzi na connection after kutoka kuzungusha maswiti na huko country bus, ama unadhani hatukuambiwa?
Nonsense, uendelee kuongea nikupate kwa hiyo darasa, utatamani sana kugeuka nzi upotee.
Muone.
Eh,
Eh? Home kunaendelea aje?
si tuko poa.
Mko poa? Ah, karibu chakula hizi ni zako.
Eh, oh, asanti.
Sushike hizi ni zako.
Ah, niko sawa, ni venye nishakula home.
Umekula nyumbani?
Eh.
Hapana, lazima pia hizi zangu kule kidogo.
Ah, hapana, usijisumbue, niko sawa.
Shika tu, uma tu kidogo. Uma kidogo.
Ah, niko sawa.
Uko sawa?
Eh.
Acha basi nizirudishe.
Oh, ama hapana.
Eh?
Wacha tu nikule.
Hebu nini mbaya? Hebu wachilia, wachilia.
Wacha ni
Wacha ukule nini? Si umesema utaki? Umesema umekula nyumbani, tosheka na za nyumbani. Ama umesema aje?
lakini nataka.
Nimekupatia ukakataa. Opportunity comes once in a lifetime. Sawa sawa?
Oh.
Ukipatia kitu mara ya kwanza unachukua, si kujifanya utaki na unataka, sawa?
Eh.
Saizi nishambulie.
Hmm?
Ndio ikuwe funzo kwako. So ukienda kwa mtu akupatia kitu unachukua, si kujifanya utaki na unataka hapa hivi.
Eh. Eh,
So nyumbani watu wanaendelea aje?
ako poa.
Wako salama?
Eh.
Hata huku kwangu tuko salama.
Mm.
Na mchele leo nimepika vizuri.
Huku watu wanakaa serious, kwani ikifika saa mtihani wako kunaendaje? Oya, ni aje? Poa. Unaitwa?
Wewe uliza kenye unauliza jina utajua tukisonga.
Wa? Sawa. Nilikuwa nauliza mnaendanga lunch saa ngapi?
Sikieni huyu. Rada yake nashuku amefukuzwa kwa juu ya rate ya kufinya.
Apostle will hear of this.
Ai, we naye lazima ungeshout.
Oh my God.
Mbona? Ati anauliza tunakulanga saa ngapi? Mwambie hadi asitake ifike haraka unless kako na meno ngumu.
Ai, kwani mnaekeangwa mifupa za?
Ati mifupa ushaiona wapi mifupa kwa githeri bro?
Ayé mi tèmi bá mi.
Ai, amkulangi pilau lunch.
Ati pilau kwani unadhani umeletwa matanga huku?
Kwani mnakulanga?
Githeri ingine hapo imejaa mawe na inaonja simiti.
Wa, mi siwezi kula walai.
Oh my God.
Haya, kaombe simu useme shimo ianze kuchimbwa nyumbani juu mimi naona ukikufa njaa.
Ai, siwezi dedi, ndakuwa nakula tu supper pekee.
Juu unadhania supper tunakulanga?
Okay, si ati najua but niliambiwa kuna siku mnakula kapisi ka kuku na mchele, juu hadi nasikia prince wenyu ni Mluya.
Jesus, Jesus, Jesus.
Kevo, hebu sikia huyu. Anasemaje? Ati alisikia kuna siku watu nakula kuku. Labda kwa ndoto bro, na kwani ulisoma menu ya lunch before ukuje huku?
Ai, kwani sapo wa mnakula nini?
Tunapikia ugali fulani na karibia kukuoja alafu sukuma.
Yesu!
Hata usitake kujua. Sukuma inaonjanga kaktasi imechemshwa.
Oh my God.
Wa, sasa huku huwa mna survive aje?
Oh, sijali utajua tu bila kufunzwa.
We, na
Kulala wa mnaenda kulala saa ngapi? Watu tunaenda kulala saa 5 alafu tunaamka saa 9. Guys, hadi mtu anaweza fura macho. Labda uko wa kwanza unaona hapa mtu amefura macho. Bwana kuchapwa mnachapwa. Ha, unauliza. Nani huyo ana sound kaa ngiri huku? Huyu hapa mwalimu.
Oh my God.
Eh, mwalimu umepiga ukama. Na bado ndamua. Haya kijana unasimama unaenda wapi? Kusema nitolewe hii shule. Huyu ananijua. Prefect, enda ambia matron apige 911 na awaambie wakuje na ndege.
Ni nani huyo? Ni nani anani blindfold nikimeditate? Who's that? Oh, hauongei si ndio? Hauongei na umeniinterrupt nikimeditate kuhusu punda. Si ndio? Ninahesabu 1 mpaka 3. Uniachilie. Kama sivyo utakiona cha mtema kuni. 1, 2, 3. Kajoni! Kajoni!
Ah, daddy, aish. Ai, daddy, ai.
Kajoni!
Yaani unaweza niangusha hivyo hata karibu nivunje mgongo.
Si nimekuambia uniachilie hujasikia? Si nimesema ujitokeze haujasikia?
Daddy, nilikuwa tu na kusurprise tu.
Usiwahi ni surprise hivyo tena, unasikia?
Sawa daddy.
Ukitaka kunisurprise unanisurprise na academics. Your performance. Sawa?
Sawa.
Sikuja hapa ati unani blindfold ni kama mimi ni kadem kako.
Pole.
Na ndio maana nilifukuza mamako juu ya utoto. Juu unamfanana. Mguu ya kuku wewe. Ukoje lakini?
Mimi niko poa, naendelea tu kupambana na masomo yangu hapa.
Kajoni, nataka usome kabisa, sawa?
Eh.
Usome kabisa mpaka ukuwe namba 10.
Hai daddy, ile bidii inatia kwa masomo saa hii, hata sitakuwa namba 10, nitakuwa namba 5.
Namba 5 hauwezani.
Daddy, nitakuwa namba 5.
Anza kwanza na namba 10.
Na nikiibia daddy.
Hata ukiibia mtihani hauwezi pata namba 5. Ukako alitulaani. Sawa sawa. Tuliani yako na kaguka kako.
Eh.
Hakuna mtu anaweza pita namba 10. Hata ufanye nini. Sawa sawa. Kwa hivyo work hard ukuwe namba 10.
Sawa sawa.
Hiyo ndio namba 1 kwa familia yetu.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Alafu daddy nikuulize. Kwani umekuja kunitembelea shule mikono tupu? Hujaniletea masmoki, hujaniletea masoda, makeki. Na unajua tu vizuri mkono mtupu haulambwi.
Najua mkono mtupu haulambwi na ndio maana nimekuletea haka.
Daddy, umekuja kunitembelea shule ukaniletea maji.
Kajoni, si maji.
Ni nini?
Hii ni chang'aa.
Chang'aa?
Wacha kusema na nguvu. Unaongea na nguvu ni kama nimetaja pizza. Haka ni kachangli. Hii ni chang'aa hii.
God have mercy upon us.
Nilikuwa nataka uzie wanafunzi wenzako.
Hai daddy, mi siwezi fanya kitu kama hiyo.
Unasikiza Kajoni, eh? Najua Kenya nakwambia ufanye si mzuri. Lakini kusema ukweli, pale nilikuwa nafanya kazi nilivutwa. Nilipatikana na bibi ya mdosi, na ndiye alikuwa ananikatia. Kwa hivyo nikapigwa kalamu. Na hiyo kazi ndio nilikuwa nategemea kukulipia school fees. Na pia hapo bado nilikuwa napata pesa za kulipa nyumba na za kujikimu kimaisha. After nimevutwa kazi na shida venye nitasurvive. Sina any source of income. Na ndio maana nikaona nikuwe na ka plan B. Nikuje naka kachang'aa shule, nikuambie uanze kuuzia wanafunzi wenzako, ndio at least tupate pesa. Tafadhali Kajoni, please.
Lakini daddy, kuuzia wanafunzi chang'aa ni kurisk.
Najua ni riski, lakini Kajoni we ni mjanja. Hawezi kosa namna. Wacha kwanza nikuambie kitu moja. Ujanja yako ni kama sungura. Unajua ukiwa mdogo, mi na mamako hatujai kupatia malenge.
Eh.
Wewe ulikuwa unakula nyama za sungura peke yake.
Sungura?
Actually hata mwili yako nusu yake ni masungura zimejaa tu.
Hai.
Mwili yako imetengenezwa na nyama za sungura. Ndio maana ukienda kojoa unakojoa kama umeinama, kama msichana. Ni juu ya usungura mwenye uko ndani yako. Si hata masikio zako unaona zinakaga za sungura. Si ndio?
Eh.
Ni juu ulikuwa unakula sungura ukiwa mdogo. So Kajoni, tafadhali nakuomba, eh? Uzia tu wanafunzi wenzako haka kachang'aa. Ndio at least unitoe kwa block tupate pesa. Tafadhali. Unaona aje Kajoni kangu? Utawauzia kaka chang'aa?
The head is big.